Hakuna mwaka ambapo mimi nina vipindi zaidi ya vinne, sio vinne tu, kwenye madaraka haya vitatu, na huko nyuma nimetoka na nafasi nyingine. Sijawahi kuona pesa ya namna hii inayokuja katika wilaya yetu ya Kyela. Lazima tumshukuru sana, mshukuru sana Mama Samia, lakini tuwashukuru sana na wakuu wa idara wote hawa, kwa sababu mnasimamia, wewe mkurugenzi, mnasimamia fedha hii kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni washukuru zaidi. Hakuna ilani inayotekelezwa ya chama chochote na itaendelea kutawala hivyo hivyo na itaendelea kutekelezwa hivyo hivyo. Lazima watu wajue hilo. Sasa tusimamie vizuri, lazima tusimamie vizuri hizi fedha. Hatutaki mwakani, mwaka 24 na 25 watu tena wakajitokeza wengine kueleza barabara wakati sisi tumetengeneza barabara, kueleza mashule tumetengeneza shule, kueleza maji sisi tumetengeneza maji, kueleza umeme tumeweka umeme, simu tumeendelea na mitandao kujenga minara. Sasa wewe ujieleze nini? Ndio tunataka kufuta hiyo kitu 24 tuende salama. Lazima tujue na mjue jamani, hawa wajamaa waliokaa hapa msifikirie hivi wamekaa tu wameinama hivi na kina kundi hao. Hawa sio wa kawaida, usifikirie muda ukifika watabaki hivi. Lazima mjue hili jambo, lazima tuhakikishe sisi tunasimamia, sisi madiwani tunasimamia kutekeleza. Tukimaliza hilo habari imeisha. Maanake tumeweka fedha sasa, tunapeleka watu, akina mama wanapata hela, wazee wanapata hela, alafu tuje tushindwe namna gani? Nani huko tumeweka huko? Nani huko tumeweka huko? Sasa kundi ajiangalie vizuri, maanake asifikirie. Maanake nimeona amezungumza zungumza hapa, alafu anasema anachukua haya, anachukua haya, anachukua. Haki ya Mungu alai. Mimi niwashukuru sana, lakini mmesalimiwa na mheshimiwa mbunge pia vile vile. Mmesalimiwa, yeye amebanwa sana na kazi,